Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Katibu wa mbunge wa jimbo la Mwera, Silima Mohamed Mtumwa, amekabidhi kwa niaba ya mbunge wa jimbo hilo Zahoro Mohamed Haji vifaa vya michezo vinavyohusisha seti moja ya jezi, mpira pamoja na soksi kwa ajili ya timu Nasi iliyopo katika kijiji cha Kianga. Akizungumza mara baada ya kukabidhi vifaa hivyo, amesema lengo la mbunge wa jimbo hilo ni kuhakikisha anapanua wigo kwenye sekta ya michezo na kuona kwamba vijana wananufaika kupitia sekta hiyo ya michezo. Aidha, amesema yale yote aliyoyachukua atapeleka kwa mbunge wa jimbo hilo kwa ajili ya kupatiwa ufumbuzi, ikiwa ni pamoja na uanzishwaji wa ligi ya jimbo hilo.
Ni mshukuru sana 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 Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili, Mheshimiwa Zahoro Mohamed Haji, kwa namna ambavyo anaendelea kupiga mwingi, kwa sababu ahadi zake yeye si ahadi za kwamba nenda rudi nenda rudi, ni ahadi za kwamba yeye akisema kwamba siku fulani basi ile siku fulani ikifika anatekeleza. Lakini sambamba na hilo nimwombee radhi sana sana Mheshimiwa mwakilishi, Mheshimiwa Mihayo, kwa sababu hii shughuli leo alikabidhiwa yeye na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mwera kwamba hajakabidhi vifaa hivi kwa niaba yake yeye siku ya leo, lakini kwa bahati kutokana na majukumu yasiyoepukika, manake ni dharura sasa hiyo imetokezea, na akaniruhusu kwamba niweze kumwakilisha kwa sababu yeye aliakilishwa na Mheshimiwa mbunge, lakini pia na yeye hakusita kaniwakilisha ili na mimi niweze kukabidhi vifaa hivi. Na mimi sasa kwa sababu ni viongozi wangu nimekubali kufanya hilo, nimeshakabidhi vifaa ambavyo ni vya michezo, na limetupelekea ili leo kukabidhi kwa sababu siku 5 zilizopita nyuma ndugu zetu hawa wa timu Nasi walileta maombi yao kwa Mheshimiwa mbunge kwamba bana, tunahitaji jezi, tunapata tabu, tuna shida kubwa ambayo sasa kwa sasa inatukabili, na Mheshimiwa mbunge alichukulia kwa kipao mbele sana ili kuhakikisha lile tatizo linalowakabili vijana wetu hawa analitatua, na kwa ukweli amefanikisha. Jana usiku ananipigia simu ananiambia, bana, sasa nimemkabidhi Mheshimiwa Mihayo hili swala, ile jambo kwa ajili ya kwenda kuwakabidhi vijana hao. Na kama ninavyozungumza leo hii vijana hawa tayari wameshakabidhiwa kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge, na kwa hakika inapendeza sana kwa sababu wamefarajika sana, wamepata faraja kubwa sana. Lakini kuja kwangu mimi nimekumbana na changamoto tofauti na ile ambayo tulilokuja kukusudia kulikabidhi. Moja ni kwamba kuna baadhi ya timu nyingine hapa na wao wanahitaji, walichelewa kufikisha maombi, lakini baada ya kufika leo hii basi maombi hayo nimepatiwa, na mimi nimeahidi nitalichukua, nitalifikisha kunako husika kwa ajili ya kwenda kufanyiwa kazi na wao kupatiwa kama haki yao ya msingi ndani ya jimbo letu la Mwera. Kwanza mimi nataka niuhakikishie wananchi ndani ya jimbo la Mwera, hususan vijana, Mheshimiwa Zahoro vijana ni mtu ambaye anawapenda sana. Yeye mwenyewe ni kijana, katibu wake ni kijana, lakini kama halitoshi anawapenda vijana, anawapenda wananchi wa ndani ya jimbo la Mwera. Na katika swala la michezo ni moja ambalo tayari ameshalizungumza, ameshaliratibu kwamba tutahakikisha vijana tunalala nao mbele kwa hili, tuhakikishe kwamba swala la michezo ndani ya jimbo la Mwera hakuna kelele zaidi ya furaha, vicheko ambao vitatokezea, kwa sababu mbunge ni kijana. Na moja ni kwamba ndo sifa au ndo uzuri wa kuchagua kiongozi kijana, kwa sababu lazima atakuwa karibu na vijana wake. Na ndio maana hawa timu Nasi walipolifikisha tu halikuchelewa. Hata ukiuliza wenyewe watakwambia kwa bwana, ile halijafika hata wiki, tayari limefanyaje, limekamilika. Na imani sana kwamba na hili ambalo changamoto niloichukua leo hii, na imani itafanywa kazi kwa haraka sana. Kwa ninavyomfahamu mimi mbunge, ataifanyia kazi kwa haraka sana.
Ikiwa ni mtendaji wa mbunge lakini mshauri namba moja wa mbunge, labda kuna mpango gani mbadala wa kuona kwamba sekta ya michezo kwenye jimbo inakuwa zaidi?
Ndio lengo letu. Kwanza nataka nikwambie kwamba sekta ya michezo ndani ya jimbo letu la Mwera Inakuwa kwa kiasi kikubwa sana. Hili ndio lengo letu, na kubwa, vijana na wananchi kwa ujumla watuombee dua na wamuombee dua Mheshimiwa mbunge ili ampe nguvu na nguvu na zaidi, ili tuhakikishe kwamba tunaimarisha katika sekta ya michezo.
Nao wachezaji wa timu hiyo pamoja na timu jirani wamemshukuru mbunge huyo kwa kuwapatia vifaa hivyo na kuahidi kushirikiana naye pale wanapohitajika. Aidha, wamemwomba mbunge huyo kuandaa mashindano yatakayowakusanyisha vijana wote ndani ya jimbo hilo kwa ajili ya kuimarisha upendo, umoja na mshikamano kupitia sekta ya michezo.
Mbunge tunamshukuru kwanza kwa hatua hii ambayo ametusaidia jezi, mipira na soksi. Kwa kweli tumefarijika sana na ametujengea imani kubwa na yeye kuweza kumsimamia kwa hali na mali baada ya muda mchache ambao kura zinataka kuja kupigwa 2025. Kwa sisi vijana tuko tayari kumsupport kwa hali na mali, kumpigania ili mradi maisha mengine yaendelee. Kwa kweli mbunge huyo anatufaa na anatusaidia katika sekta sana ya michezo na anajitahidi tunaweza kukuza michezo kwa hali ya juu. So tunachomuomba asikatike moyo, changamoto ni nyingi, lakini Mwenyezi Mungu atamsaidia na tunamshukuru katika hili. Ya kitu ambacho tutamuomba zaidi chingine wao akikifanya, kama atakuja kuanzisha at least ligi, sababu timu ziko nyingi, kuna timu Nas, kuna timu hawa Mwokobwa, yani timu ziko nyingi katika jimbo la Mwera. Ili vijana waweke pamoja, angetafuta at least ligi ya milioni 2 kwa jimbo la Mwera tu ili. Yani akishirikisha hiyo ligi ya jimbo zima na sisi wenyewe sote tukiwepo, maana yake atajijengea support kwa vijana, sababu vijana ndio tegemeo la kesho na sio wazee kwa sasa hivi. Kwa hiyo tunachomuomba mheshimiwa mbunge atafute at least milioni 2 aweke, basi anzishe tu ligi, kwa vile jezi ishatugaia, haina shida, tunaingia sote tuko pamoja na tutamsupport vizuri.
Tunamshukuru mheshimiwa kwa kuweza kusikiliza kilio cha Team Nasi, kwa sababu wamepeleka maombi yao na maombi yao kayasikiliza, tayari wamefanikiwa kupata hichi kitu. Kwa maana hiyo tunampa hongera sana kwanza mheshimiwa kwa hili, kajitahidi sana. Sisi tupo katika kusubiri na maombi yetu, nadhani tayari tushaakilisha kwamba na sisi tunahitaji jezi, tunahitaji na mpira. Sasa kama alivyowafikishia Team Nasi, na sisi tunasubiri ikiwezekana na sisi atufikishie haraka sana. Kitu kikubwa sasa cha kuwashajiisha vijana ili kuweza kuleta umoja katika sekta hii ya michezo, mimi nahisi engeanzisha mashindano, na mashindano yako katika miundombinu mingi sana. Nadhani kuna mashindano ya wakubwa, kuna mashindano ya vijana haya, yani nazungumzia umri wa miaka tuseme 17, 18, 19 mpaka 20. Miundombinu yako mingi tu, anaweza akaanzisha vijana, wakakusanyika vijana, wakaanzisha timu zao, na uwanja tunashukuru upo. Akatafuta kikombe chake mheshimiwa pamoja na akaweka maximum kiasi fulani cha pesa kama milioni 1 au milioni 2, basi sekta ya michezo inaweza ikakua, kwa sababu vijana wakiweka pamoja wakiwa wanashirikiana kama vile basi sekta ile inakuwa.
Ahmed Abdallah, Zenj Online TV.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.